Mungu, katika jina la Yesu naomba niwasalimie asubuhi njema. Aniseme ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufanikisha kufika sabato yake. Na kwa hivyo ninawatakia kila la heri katika sabato hii, na ni furaha kwangu wakati wote tunapofika sabato, wakati ambapo tunakuwa na juma linalokuwa na mambo mengi, lakini sabato inaleta uhuisho, na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Tunashukuru sana kwa maombi hayo ambayo imefanywa. Bila shaka kwa juma mzima tumezingatia mambo ambayo hayawezi wezekana kwa Mungu. Ninajua ya kwamba katika juma hili tumejaribu kwa hakika kufafanua, si kwa sababu Mungu anashindwa, ina maana ataiweka hiyo ahadi, ataiweka hiyo ahadi hata mwisho. Na ndio maana kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 23 ikasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na vile alivyosema ya kwamba yeye si mdanganyifu, yeye si kigeugeu, yeye hatuachi, yeye anajisumbua sana na mambo yetu. Yaani haya mambo yote inawekwa msingi na inawekwa sahihi, inawekwa the signature ya kwamba mambo aliyoyaahidi yeye ni mtunza ahadi. Natamani huyu Mungu aweze kuwa ndiye ngao na kimbilio la kila mmoja wetu. Wanadamu wanaweza kosa kutunza ahadi. Usiku nimelala nikiwa nimechelewa kidogo, nikiwa katika hali, tulikuwa kwa maongezi ya simu na dada mmoja ambaye amepitia kipindi kigumu sana. Anakumbuka miaka 17 iliyopita wakitembea kanisani na wakatoa ahadi kwa kila mmoja alipokuwa anafunga ndoa. Na alipokuwa anatembea kanisani, walipokuwa pale mbele, walipochukua viapo, hakutarajia ya kwamba mambo yaweza badilika. Ninasema haya tu kwa sababu ninajua tunaelewa hata katika boma, ndoa tulizo, kazi tulizo, urafiki na mahusiano ambayo tunayo, kipindi kingine yanaweza kuwa hayaja, ile ahadi tuliyoapa kipindi cha kwanza haipo, kwa sababu mtu anaweza sahau, mtu anaweza kosa kutunza ahadi. Lakini kando na kwamba kuna changamoto mingi za wanadamu kutotunza ahadi zao, na kuja na habari njema asubuhi ya leo ya kwamba huyu mtunza ahadi hashindwi wala hapungukiwi, hadanganyi wala hachelewi, na mambo yote yanatendeka kwa uzuri. Nakusihi mtu wa Mungu ya kwamba jambo hili liweze kukutia moyo. Ninapoangalia juma hili, nimekuwa na maombi kwa mara mbili. Tulipokuwa tunamaliza maombi haya ya asubuhi, nilikuwa pia naenda kuhudumu kwa hospitali iliyo karibu hapa, tunaita Nairobi Adventist Hospital. Tumekuwa tunafanya ibada kila asubuhi saa 2, na kipindi ambacho tumekuwa tukizingatia mambo ambayo magumu na mwanadamu anayoyapitia. Tukakumbushwa mojawapo katika kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza, Yesu anapoongea na wanafunzi wake anawaambia makwazo haina budi kuja. Watu hujikwaza, watu hukwazwa. Wengine sisi tuko matokeo ya watu waliokwazwa pahali, na kwa hayo sisi sasa tuko katika the results ya kukwazwa kwa watu wengine. Na ninajua katika mambo haya yote Mungu anayaruhusu. Tukumbuka tulisema kuna yale anayoyafanya, lakini Yesu ambaye ni mwenye nguvu zote, hiyo Luka 17 mstari wa kwanza akawaambia haiwezekani. Unajua Biblia inasema ya Kiingereza ya kwamba it is impossible to live without offenses.
Na kama huyu ni Mungu ambaye anajua ya kwamba yeye amani ametuachia ambayo amani mwanadamu hapeani, lakini ni kwa nini azingatie kusema ya kwamba ni vigumu, yani haiwezekani, haiwezekani kuishi bila makwazo. Makwazo haina budi kuwa, makwazo haina budi kuja. Sasa basi, kama huyu Mungu mwenye uweza wote, kama huyu Mungu ambaye si kigeugeu, huyu Mungu mtunza ahadi, ni kwa nini ahakikishe ya kwamba hatujabaki kuwa ignorant, ya kwamba mambo ambayo haiwezekani si kwa sababu ya upungufu, lakini kama vile ndugu yetu Caleb ameomba, ni kwa sababu imani yetu iweze kusitirika kabisa, iweze kuwa na misingi ambayo haitikisiki kamwe. A story is told ya mwalimu mmoja aliyeingia darasani, na siku hii akawaagiza watoto wale anaofundisha, akawaambia, nataka kila mtu achore amani, everyone to draw a picture of peace. Na wanafunzi wakachangamkia lile jambo, wakachukua kalamu zao, wakachukua na the crayons, wakachukua vitu ambazo zilizohitajika ili waweze kuchora. Na bila shaka watoto wakaanza. Mwalimu alipokuwa anaenda darasani kuangalia wanafanya nini, akampata mtoto mmoja amechora bwana mzuri tu, anaye tumbo nzuri, amevaa kofia ile tunasema ya God Papa, ameushika na mkwajo, alafu amesimama pahali juu, huku chini kumejaa magari na kuna nyumba ya ghorofa. Na mtoto huyu akachora huyu baba akionekana ameachieve mambo mengi, na kwa hivyo huyo mtoto akasema, bila shaka hapa ndipo, hii ndiyo sura ya amani, ya peace. Mwingine naye akachora couple, mke na mume wakiwa wamevaa vinyasa vizuri, wakiwa pale katika bahari, wakiwa in the beach, wamevaa goggles nyeusi, wameshikana mkono. Enyewe hata ukiangalia hii familia inaonekana amani, peace. Mwingine naye akachora bahari ambayo ilikuwa imetulia, na juu yake katika kioo cha maji inaonyesha bingu ama wingu ambalo lina rangi nzuri ya kupendeza, a sky blue cloud, na inaonekana imetulia, na bila shaka inaonyesha ya kwamba hapa kuna amani. Mwalimu akaendelea kutazama na akafikia kwa kijana mmoja ambaye picha yake ikashika attention ya mwalimu. Kijana huyu amechora bahari inayokaa imechafuka, inaonekana ni bahari inayo mawimbi. Alafu pia anaonyesha kuna wingu nzito sana nyeusi, na anaonyesha kuna upepo mkali, kwa hivyo miti inaonekana ikiumbishwa na upepo. Na pale mwisho wa picha, hii miti ambayo inayorushwa na upepo, ikawa kuna mti ambao uko katika hiyo sasa, ukumbuke ni bahari ambayo imechafuka, lakini katika mti huo kuna branches, hizo branches zake, kuna pale mwisho kuna kiota kidogo. Kiota hicho kina ndege mdogo, na ndege huyu mdogo anaonekana akiwa juu ya kiota na anasikika akiuimba wimbo. Na mwalimu akataka aulize huyu kijana, hii picha inaonyesha amani namna gani? Lakini yule kijana akaonekana akijibu ya kwamba peace is found when your heart is still, when everything around you is not. Yaani kijana huyu anadai ya kwamba amani ambayo Yesu katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 7 anasema amani nawaachia nyinyi, I leave you a peace that surpasses all understanding. Amani ambayo inapita ufahamu wowote, ndiyo hiyo amani nayowaachia.
Na huyu mwalimu alipokuwa anajaribu kutafakari maneno ya kijana yule mdogo ya kwamba amani inapatikana pahali ambapo wakati wote ambapo roho ndiyo imetulia, lakini katika mzunguko unaokuzunguka ni vitu ambazo haziendani, yani maisha imejawa with a lot of drama, inajawa na a lot of affliction, lakini roho ya huyu mtu imetulia. Hiyo ndiyo amani. Na ndiyo sababu wakati Yesu ama Mungu anaposema katika kitabu hicho cha Waebrania tumesoma 10:23, anaposema ya kwamba tuishike sana imani yetu, ya kwamba yeye aliyeahidi lazima atatimiza. Ulimwengu siku wa leo unaonekana ukipeana amani, labda kwa matokeo ya hali njema ya afya, labda kwa matokeo ya ndoa nzuri inayofanya vizuri, labda kwa matokeo ya fedha, labda ya matokeo ya mambo ambayo imetulia sana. Lakini amani ya kweli imebaki peke yake wakati ambapo Yesu ako katika hayo mawimbi. Na ndiyo maana wanafunzi wanapochanganyikiwa mawimbi, bahari imechafuka na Yesu amelala, kipindi anapoamka anawauliza, nyinyi watu wa imani ndogo, mbona mnasumbuka? Mpendwa, tunapozingatia mambo ambayo Mungu hajaweza kuyafanya kwa wema wetu, hajaweza kukosa kutunza ahadi kwa wema wetu, hajaweza kudanganya kwa sababu ya wema wetu, asubuhi njema anatuhakikishia ya kwamba amani hii inabaki kwake peke yake. Na ukumbuke aliwaambia wanafunzi wake pale 17:1 kitabu cha Luka ya kwamba haiwezekani kutokuwa na hayo makwazo, makwazo hayana budi kuja. Lakini ukweli ni kwamba kando na kwamba hayo makwazo yamejaa katika maisha yetu, mtu wa Mungu, jipe moyo, usife moyo, asubuhi njema, kwa sababu Yesu anaahidi, yeye ambaye ameweka ahadi, he is faithful, na lazima atafuatilia jambo hilo. Na kwa hivyo kipindi ambacho unajisikia upweke, kipindi bahari imechafuka, kipindi magumu imekupiga, you can still sing like the little bird. Ukiangalia kwa mwonekano wa picha, yule ndege mdogo aliyekuwa katika juu ya bahari iliyochafuka, kwa macho ya kibinadamu alionekana mawimbi hayo tu yakifanya kidogo hivi itambeba, lakini ndege ametulia. Wapendwa, acha niwaambie, najua tuna ushuhuda siku ya leo, na ninajua ya kwamba si wote mambo inatuendea vizuri, lakini amani Yesu aliyotuachia ndiyo naja kutangaza asubuhi ya leo. Mambo haitaenda kama vile ambavyo we mwenyewe unayaona, lakini Mungu mtunza ahadi lazima atatimiza. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, I say peace is not found in the absence of the storm, but in the presence of the Savior within the storm. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba amani haipatikani tu kwa sababu hamna changamoto, lakini inapatikana kwa Mungu huyu, kwa mkombozi wetu akiwa katika hayo mawimbi. Not circumstances that define peace. Hapana, si hali ya maisha inayozingatia umuhimu wa amani. Hapana. Na ndiyo maana Biblia katika Paulo anapoongea Waebrania 12 mstari wa 14 anasema ya kwamba pursue peace with all people without which no one, the Bible says, no one shall see God. Pursue peace. Zingatia kuwa na amani na kila mtu. Yani amani, someone must take responsibility. Hakuna mtu atakaye kutafutia amani. Wacha hata huyo mume wako unayependana naye, Wacha hata huyo mdosi wako anayependa kazi unayoifanya. Hakuna mtu atakayekupa amani. Someone must take responsibility of their peace. Ndio maana napomaliza Biblia inasema hivi, Zaburi 37. Zaburi 37 na mstari wa 37. Angalia huyu mtu ambaye anazingatia maneno ya Mungu na anayafuata. Biblia inasema ya kwamba umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Kumbe mtu ambaye anayezingatia maneno ya Mungu, anayezingatia kwa umakini ya kwamba ndiyo Mungu anaweza, lakini kuna yale hayawezi. Ikiwa hawezi zingatia, tulisema jana ya kwamba yeye mwenyewe he does not Kiingereza hii kijina inanipotea kidogo, lakini tuliona jana ya kwamba yeye hawezi bariki dhambi. Hawezi bariki dhambi. Tulisema God cannot tolerate sin. Kwa hivyo tukienda kwa maombi tunajua ya kwamba kama Mungu hawezi tolerate sin, hawezi kuwa anafurahia makosa, tukijua ya kwamba yeye ni Mungu anabariki. Kama kuna dhambi unayoipitia katika maisha yako, ni kipindi ambacho sasa lazima umwambie Mungu, you surrender, ili maombi yako yaweze kuwa ni manukato mazuri. Maombi yetu imekuwa makwazo kwa sababu hatuzingatii utakatifu. Biblia imesema huyo mtu ambaye ni mkamilifu umtazame mtu mnyofu, na Biblia inasema mwisho wake bila shaka huyo mtu ni amani. Amani hii ndiyo ninayokutangazia mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya makuu yako ambayo umetutendea. Wewe ni Mungu ambaye hushindwi, lakini umeweka wazi kuna mambo ambayo haiwezekani kwako, si kwa sababu huna nguvu, lakini kwa sababu ya wema wetu. Wema huo Yesu ndio tunaotangaza asubuhi njema kwa mwana semezana na Mungu leo. Asante kwa kutia bidii kuja katika chumba cha maombi. Tunaomba sasa tunapotoa shukrani zetu kupitia kwa maombi na ushuhuda, ukazipokee Yesu katika jina la Yesu aliye daima ushindi wetu. Amina, amina.